Mara baada ya mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara Young Africans dhidi ya Azam Football Club kutamatika pale katika dimba la Benjamin Mkapa na Azam ikichakaza vikali Young Africans kwa mabao 2-1 na kuibuka na pointi tatu muhimu katika mchezo huo muhimu. Pia kwa namna moja ama nyingine ziliibuka taarifa za kwamba nyota Feisal Salum Abdallah yuko katika dara za kurudi tena Jangwani ama rais wa klabu ya Yanga anafanya jitihada za kuhakikisha ananasa tena saini ya kiungo ya mshambuliaji Zanzibar Finest Feisal Salum Abdallah, kitu ambacho pia kilionekana kuwa ni sehemu ya changamoto kubwa ambazo kimsingi zilikuwa ni changamoto ambazo zilitikisa vichwa kwelikweli vya watu. Lakini hapa huyu ni Jemedari Saidi, mchambuzi wa soka wa EFM, anazungumza namna ambavyo sakata hilo jinsi lilivyo, lakini awali ya yote kwanza amewasihi Young Africans kuachana na Feitoto kwa sababu si mchezaji wao tena kwa sasa, hivyo basi haipaswi kuwa yeye sehemu ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine watakuwa wanailetea dhuruba kikosi cha Young Africans. Na hapana shaka moja kati ya vitu ambavyo vinatarajiwa kuwa ni sehemu kubwa ya maamuzi mazuri ya Young Africans basi ni urejeo wa Feisal Salum Abdallah ndani ya kikosi cha wanajeshi wa Jangwani, moja kati ya vikosi ambavyo kimsingi vilifanya vizuri sana. Hapana shaka tunapozungumzia juu ya mustakabali mwema wa Young Africans tunazungumzia juu ya ubora alionao Feisal Salum, akiongeza pale ambapo pengine wako napo Young Africans, kwa maana wachezaji kadhaa ambao wako nao hapa. Namzungumzia mchezaji kwa Pacome Zouzoua, lakini pia Yao Kouassi Attohoula, Max Nzengeli pia na wachezaji wengine wengi kama Stephane Aziz Ki na wachezaji wengine wengi, basi itakwenda kuwa ni moja kati ya vitu ambavyo ni kama prestige kwa namna moja ama nyingine, lakini hapana shaka katika kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Jemedari Saidi amewasihi tena na amewaonya Young Africans kutokurejea tena kwa mchezaji huyo, kwani ni mchezaji ambaye walimtumia vibaya, ni mchezaji ambaye walimtumia vibaya katika nyakati ambazo alitumikia klabu hiyo, wakimlisha sukari na ugali, lakini pia wakimpa mshahara mdogo, licha ya kwamba alikuwa anafanya kazi kubwa sana ndani ya kikosi cha Young Africans. Na ni kitu gani hasa ambacho pengine watu wengi wanataraji kukiona tena kwa mara ya pili, pengine ni kurejea kwa nyota huyo wa Kizanzibari, kurejea kwa nyota huyo wa Kizanzibari Zanzibar Finest, moja kati ya wachezaji wazuri sana katika ligi kuu soka Tanzania Bara, akithibitisha hayo katika mechi zote ambazo amekuwa akizicheza, na of course ni kitu kizuri na ni kitu ambacho kinatengeneza mahusiano ama mustakabali mwema wa Dar es Salaam Young Africans na Feisal Salum. Lakini rais wa soka wa klabu ya Yanga bado hajathibitisha na hajaeleza asilimia zozote za kutaka huduma ya mchezaji huyo, na kitu pekee ambacho amekuwa kikisema ni ya kwamba ni mchezaji ambaye yuko katika mkataba na klabu yake ya Azam, kwa hiyo hawapaswi kuingilia.